Amani, nimefika mwisho, sina tena nguvu, ndoa yangu imekuwa jehanamu. Kila siku ugomvi, kila siku maneno makali. Nimevumilia, nimejaribu kuongea, nimejaribu kila njia, lakini wapi? Naona kama mimi si kitu tena kwake. Mariam, sikiliza vizuri. Katika dunia ya leo, jambo pekee unalopaswa kufanya ni kutafuta uhuru wako. Tafuta amani ya moyo wako kwanza. Usiendelee kutumikishwa katika mateso. Maisha ni yako, siyo yake. Wanaume wako laki, rafiki yangu. Huyo akiondoka, mwingine atakuja. Usijitese, chukua hatua, omba talaka, mgawane mali, kila mtu ashike pesa zake. Hapo ndipo utaanza kupata, utaanza kupumua Mary. Amani. Lakini talaka kweli ndio itakuwa suluhisho unavyodhani? Ndiyo, suluhisho pekee unalopaswa kuliona sasa. Usiache kuumia eti kwa sababu ya pete ya ndoa. Pete ni chuma tu, moyo wako ni wa thamani zaidi ya pete.
Unajua Stella, kila ninapokuwa na wewe najisikia kama nimepata pumziko nililokuwa nalitafuta miaka yote. Unajua najuta, najuta sana kumuoa Mariam. Nilikuwa kipofu, nilipoteza muda wangu. Wewe tu ndiye mwanamke unayenielewa katika ulimwengu, sina mwingine.
Unajua, nilikwambia tangia mwanzo Patrick, mimi ndiye ninastahili kuwa kwenye maisha yako. Ulihangaika tu na mwanamke ambaye hakujua thamani yako, lakini sasa umenipata. Hii ndio nafasi yako ya kweli ya upendo, Patrick.
Unajua hapa very soon tu nitamwacha, nitakuwa huru na nitakuoa. Hatutakuwa tena chaguo la siri, utakuwa mke wangu wa halali kabisa.
Wow, Patrick, unajua nimekuwa nikisubiri kwa hamu sana siku hii Patrick. Najua hatutaachana tena na kupendeza zaidi katika macho ya ulimwengu. Nitakupenda zaidi Patrick. Nimechoka, nimechoka kabisa na maisha haya. Unaniona kama samani ya nyumba? Hunijali, hunitunzi, hunipi samani. Yaani nikisema ukweli, najuta kuolewa na wewe David. Najuta kabisa wewe mwanaume, najuta. Hebu Grace tafadhali, tulia. Eh? Hivi unajua mimi nina kazi nyingi, kesi nyingi, sio kwamba sikujali, ila hebu tuzungumze, tuangalie namna fulani, eh? Sio kusema hivyo, sio kusema hivyo, sio kusema hivyo Grace, please. Eti kuzungumza tena. Hey, hapana, hapana. Sasa kuzungumza tena na wewe ni kupoteza muda tu. Sijisikii salama kabisa. Sina amani ya moyo wangu. Nataka uhuru wangu. Nataka nipumue David. Kama ndoa hii ni kifungo, basi mimi nataka kutoka. Nimechoka na tena najuta sana kabisa, nikwambie, najuta. Basi. Hii kali sana. Babu, sasa sikiliza Mariam, sikiliza vizuri sana. Nitakupa namba ya mwanasheria mmoja, namwamini sana na anajua kabisa kupigania haki za wanawake. Ukimtafuta ataangalia kesi yako, mkagawana mali yako sawa kabisa. Hakika utapata haki na talaka bila matatizo yoyote. Mimi namwamini sana mwanasheria. Unajua tena pesa utakazozipata tunaweza tukawekeza, tukaanzisha miradi mipya, ukajikuta unaishi maisha bora kuliko sasa. Utakuwa huru, eh? Mariam, tena utakuwa huru kabisa, huru kabisa, wala hutopata shida yoyote, mimi nakwambia. Namna gani naweza kuilinda ndoa yangu hii? Namna gani naweza kuokoa familia yangu? Siwezi kuruhusu ivunjike na bado hata sioni njia. Kuna ile familia niliwahi kuwashauri na kwa sasa wanaishi vizuri sana, kwamba ushauri wangu ulifanya kazi. Hakuna namna walitumia. Maybe kuna kitu walikifanya, itabidi niwaulize au nifanyeje?
Eh? Waliwezaje lakini? Kwamba ushauri wangu uliwaletea amani na suluhisho? Mbona kama haukuwa wa kina sana? Lakini nina haja ya kujua siri yao, kwa nini wameweza kudumu mpaka sasa. Sasa nikuombe radhi kwa usumbufu, najua nimekuharibia ratiba nyingi sana ambazo ulikuwa nazo siku ya leo, na nimekuita nikiwa na dhumuni moja tu, nataka kujifunza kutoka kwenu, kwa sababu miaka kadhaa iliyopita niliwahi kuwashauri, lakini najua kuna kitu cha zaidi na ule ushauri wangu kilichowafanya nyie mmekuwa pamoja na mke wako. Je, unaweza kunieleza mliwezaje kuvumilia dhoruba zote zile mpaka sasa bado umestahimili katika ndoa yako? Naomba kujua hilo mzee wangu.
Ah, okay, kwanza bila samani, lakini unatakiwa kujua David, tulipata amani si kwa sababu ya maneno ya mwanadamu, bali kwa sababu tulimtafuta Mungu. Tulitafuta uso wake kwa maombi, tulisoma neno lake na kujifunza kumsikiliza kuliko kusikiliza hasira zetu. Hivyo tu.
Sawa sawa. Okay.
Lakini nikuongezee kitu kimoja ambacho labda hujakifahamu David. Kesi ya ndoa sio kesi ya karatasi za kisheria, ni kesi ya moyo, na moyo unapoumwa, anayeweza kuponya ni Mungu pekee, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba mioyo yetu na sio wanadamu, kwa sababu mwanadamu naye ana changamoto zake. Hivyo.
Nashukuru sana mzee wangu kwa ushauri wako. Naamini nitafanyia kazi yote ambayo umekwisha kuniharifu hapa na kunitaarifu. Basi nikutakia wakati mwema mzee wangu.
Haina shida Bwana David, kila la heri. Mungu akutangulie na kupe nguvu na uvumilivu uweze kushinda changamoto za ndoa, maana ni kazi kubwa sana kusimamia ndoa. Kila la heri.